Naomba nianze na mtu wa kwanza anayezungumzia habari ya upimaji maeneo. Bahati nzuri Ilemela ni ya kwanza kitaifa kwa maana zoezi la urasimishaji. Wanafuatia ni Nyamagana. CCM oye! Upimaji unaweza ukachelewa kwa sababu tu kuna maeneo ambayo yalikuwa yameshapimwa awali, na huu urasimishaji unapofanyika hauwezi ukapima juu ya upimaji mwingine. Ni lazima ramani ya kwanza ifutwe, alafu ndio aweze kupimiwa. Maeneo yote hayo uliyoyataja ni ya zamani. Pamba ni mjini pale, huwezi ukaniambia kwamba Pamba leo tunafanya urasimishaji. Lazima kuna maeneo yalikuwa yameshapimwa, lakini katika kujenga watu wamejenga tofauti na michoro ilivyokuwa. Kwa hiyo lazima kwanza ufute ramani ya kwanza ndio uweze kufanya urasimishaji. Kwa hiyo hili linafanyika, wala sio kwamba wameachwa. Hii yote ni pamoja na Igogo pamoja na Mbugani. Ni maeneo ya siku nyingi. Ni tofauti na ukisema Mahina au maeneo ya nje kule, nje ya mjini kati. Kwa hiyo kule urasimishaji umefanyika kwa haraka kwa sababu maeneo mengi watu walijenga lakini hayakuwa na upimaji wa awali. Kwa hiyo zoezi la urasimishaji linafanyika pale ambapo watu wamejenga kiholela. Lakini hao waliojenga kiholela ndani ya ramani za awali lazima kwanza ufute ramani ya mwanzo ndio uweze kuwarasimisha. Kwa hiyo wako kwenye mchakato, sio kwamba wameachwa, isipokuwa utaratibu bado unaendelea wizarani. Tatizo la viti na chuo, hapa tulikuwa tunanong'ona na mkuu wa chuo hapa tunazungumza habari ya changamoto zilizopo. Hayo uliyosema ya samani, uliyosema sijui vitu gani, ameyazungumza yote. Na mimi nikaa nimemwahidi nikasema ya kwamba bahati mbaya pengine hayakusikika mapema, kwa sababu waziri wa elimu, wa sayansi na teknolojia tuseme, ambaye ni Profesa Ndalichako na msaidizi wake, yule msaidizi wake tunakaa benchi moja, ni rahisi kuingiza hoja za vyuo mahala ambapo zinahitajika. Tulimuingizia masuala ya kompyuta, mtu wa ujenzi ambaye ndio yuko kwenye mawasiliano, tukapata na tukapeleka katika baadhi ya shule mbalimbali. Kwa hiyo hili kwa sababu halikufahamika, ndio maana nasema naomba nilichukue ili niweze kuongea naye tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza kusaidia katika zile pesa zinazopelekwa kwa ajili ya matumizi ya chuo. Maana mkuu amesema zinakuja pesa kidogo, lakini gharama ni nyingi katika kufanya hata uboreshaji wa hizo gari ambazo zinaendeshwa na Mwalimu Nyerere. Mmoja akasema ndio mnajifunzia, lakini mkuu wenu alishasema. Kwa hiyo changamoto nyingi nimezichukua kutoka kwake ambazo hasa zinafanya pengine hata shughuli za ufundishaji zisiwe nzuri sana, kwa sababu miundombinu ni chakavu, lakini wanachuo wanatakiwa watumie hizo hizo. Kwa hiyo hili najibu pamoja na yule mwingine ameongelea hilo, nimelichukua, tutakwenda kulifanyia kazi. Swala la wapinzani atajibu yeye, lakini wanasema aombaye upewa, si ndio? Kwa hiyo kama hajaomba huwezi kumzungumzia, akihitaji ataomba mwenyewe, lakini nisimjibie mkuu wa chuo, hilo ni la kwake. Karakana magari nimejibu, habari ya kompyuta hazitoshi nimelijibu. Tunalichukua kama changamoto, tutaona namna ya kulifanyia kazi. Maeneo ya kufanyia field, bahati nzuri tuna mtu wa TEMESA, nitampa nafasi na atalijibu. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mlezi wenu nadhani alikuja akaongea na wanavyuo wote. Utaratibu uliowekwa sasa hivi, kulikuwa na changamoto kubwa ya kwamba watu wanapokuwa wamemaliza vyuo kazi hawapati, kwa sababu kila tangazo likitoka linataka mtu mwenye uzoefu wa miaka 3, miaka 5, miaka 7, miaka 10. Sasa leo nimemaliza chuo, uzoefu huo nautoa wapi? Kwa hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi wameweka utaratibu wa wanachuo kwenda internship, kwa maana kwamba mnapokwenda field kule basi ndiko mnakojengea uzoefu. Na ilikuwa inawekwa utaratibu wa kwamba watu sasa, mashirika yale ambayo yanatakiwa kuwapokea waweze kuwa tayari kuwapokea wanachuo wanapokuwa wanaomba kwenda kufanya kazi kule field. Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari kimeshawekwa kwenye utaratibu wa chama kwa maana ya kuweza kufanya kazi.